Sasa kwa umri uliona ndugu yangu, kama wajiona kushakuwa wataka mke mbora useme.
Ndio nilipokuambia kaka.
Si lazima uniambie, lakini nakuona sauti ya unguruma. Wajua dunia imebadilika. Tena dunia imebadilika hasana hasa kwa ulimwengu tulionao. Weza nkuta mtunke kamfanya kopo utasema njini mahaba. Ushanifahamu? Kamfanya makucha utasema taka kutoa roho nziraili. Ukimdasa atakwambia bana, mie kama taka namba yangu nipana pesa ya vocha. Utasema hiyo simu mnunua pamoja. Ushanifahamu? Mara atakwambia oh, mie bana nrushe MB ili nkuone. Lakini ukinrushe MB atafuta mtume mwingine achati naye. Na waona sasa kama huu ujumbe WhatsApp mfunguliwa, lakini habari nawe hana. Hii ninakwambia hivi kwa maana kwamba ulimwengu wa sasa hivi watu hajali kitu kuliko utu. Sijui kushanifahamu?
Hapo nimekuelewa kidogo, maana hayo mambo yapo kweli.
Ha? Kibaya zaidi, mtunke huyo huyo kama we kankutaka wentaka wapo kesi ubakaji. Hayo kunonapo wapi? Mtu atoka zake Magogoni, wapi Magogoni mjini, akufuata we dole. Halafu wajambua kuna mbaka, hayo wapi na wapi? Kuna mbwani mtoto, kuna nchukua chini uangalizi wazewe. Wazewe wapi? Hakama wako kwenye uangalizi wazewe, wangekufika we, angekufika we. Mkuibiana tu na kuoneana na kudhulumiana. Ushanifahamu? Sasa kabla hujadhulumiwa, jilinde. Hakuna atakaye kulinda kama hujajilinda mwenyewe. Waswahili wasema hakuna atakaye kuona dhaifu bila ya idhini yako mwenyewe.
Sawa sawa.
Sijui tuelewana vizuri?
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri.
Basi kama kunielewa ni jambo la kheri. Mie nilikutia hilo kwa sababu nakuona kushakuwa, mtu anakuona wasapuka tu kwenye simu. Nikasema si vyema, bora mwite mueleweshe, kwa sababu likija likimkuta huyu hakuna atakaye kuja kumsaidia zaidi ya sie wenyewe. Sasa kabla hujakuwa jela na sasa kikamatwa na kesi ya ubakaji hata zamana hupewi. Ni mtihani, ni mtihani huo.
Huu ni mtihani kweli.
Lazima tuambiane.